Mmoja alimwambia babu yake, akamwambia babu, binti huyo, babu, kwa nini nyinyi sisi wanawake mwatulazimisha lazima tujifiche fiche, tuvae manguo meusi, hatuna nafasi ya kujulikana hata kidogo? Akamwambia, mwanangu, wewe ukienda kule supermarket ukinunua chokoleti, wanunua iliyokuwa wazi, wanunua iliyofunikwa? Ukaiona chokoleti yako na hii tena hii ndio chokoleti ya swa. Maana wewe utanunua mfuko umeandikwa tu hiyo chokoleti, kama ndani ni unga wa sima. Lakini maadamu haijafunguliwa wewe ndio umeamini. Lililokufanya uamini wasema hii iko very safe, haijaingia upepo, haijaingia disease, haijaingia. Ukimwona mwanamke waifinika sana, ujue wewe uko safe. Sijawatukana wanaojiweka wazi, lakini kuna disease ya kujitakia, kuna na disease ya kukufikia bila wewe kufanya nini? Kujua. Kile chakula kilokuwa wazi ndio kinachong'oa na nani? Na nzi. Nzi hawezi kung'oa chakula kilofinikwa. Na ndio kaona hikma Mwenyezi Mungu alisemaje? Waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, wateremshe ile misuani, ile mitandio, ala juyubi. Juyubi ni hii sehemu hii, yani ifinike hii sehemu ya kifua. Aya Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il yudnina alaihinna, wajiteremshie yale majilbabu. Jilbab ni kila nguo pana, ni nguo iwe fadhfadh, la yashif wala yasif, haionyeshi, si transparent wala haisifu. Yani maana haisifu, haielezei kwamba huyu ni fulani. Leo ukiwa wewe wavaa buibui silo wavaa wenzako, utajulikana. Utasema bwana fulani nitampata vipi? Awe nenda utamwona amvaa buibui jekundu. Manake watu vaa meusi, yeye amevaa. Sifa la buibui ni mwanzo la yasif, halisifu, wala yankashif, wala si transparent, halionyeshi ndani. Leo mwanamke huvaa buibui kusudia kuoneshe kwamba ninavaa kanzu nyekundu na bra nyeusi. Yaani wewe iona bra kabla kuona buibui, sidiria ile huitunda. Mwenyezi Mungu asema wanawake wajifinike, na wanapojifinika natija inayotoka dhalika adna an yurafna, hiyo ndio uhakika wa kuwa ndio jambo la karibu sana la kuwa hawa kujulikana ni wanawake walojistiri, wana heshima, wamuogopa Mwenyezi Mungu. Anayejistiri akawa na heshima akamwogopa Mwenyezi Mungu, natija yake fala yudhaina, hatongozwi. Maana wewe hujui ni mke wa mtu, ni mzee, ni mdogo, ni mkubwa. Wewe si muone mwanamke gubi gubi, humuyui.